Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma nazar, thumma abasa wa basar, thumma adbara wastakbar. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar, sa'uslihi saqar, wama adraka ma saqar, la tubqi wala tadhar, lawahatun lilbashar, alaiha 19. Jana tulifikia kwenye aya 20, kwa tunaondokea kwenye aya 21 leo. Thumma nadhar, kisha alitumia muda na akili yake akafikiri vizuri. Neno nadhar si kuangalia kwa macho, lakini ni kufikiri kwa mazingatio, kama Allah anavyosema, falam yanzuru ila samai fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wama laha min furuj. Hawa watu wanakanusha kanusha tu, wanajiona ndo wana akili sana hivi, hawazingatii umbile la mbingu zilizowekwa juu yao, wakafikiria zimejengwa jengwaje, halafu zikapambwa kwa huku chini tunaona muonekano wake mzuri, na tangu zilipowekwa mpaka leo hazijafanya ufa. Kwa hiyo falam yanzuru, hiyo ni nadharu tafakurin wa atibari. Waangalie kitaalamu, wafanye utafiti, wazingatie vizuri, watakapoona hikma katika vilivyoumbwa, basi watafahamu hikma ya Muumba, watamfahamu. Sasa na huyu Allah anasema baada ya aya tulizopita, innahu fakkara wa qaddara, huyu mtu alifikiri. Baada ya kufikiri sana ndo akatoa maamuzi. Fakutila, akalaaniwa. Kaifa qaddara, kosa lake ndo kaamua vipi baada ya kufikiri. Thumma kutila, kisha kalaaniwa. Ni kuonyesha msisitizo kwamba huyu mtu si mtu wa kheri, matokeo yake mabaya. Kaifa qaddara, ndo kaamua vipi vile alivyoamua. Thumma nazara, kisha alijituma kidogo, akatumia akili yake akazingatia kwa kina baada ya kusikia ile Qur'ani. Kwa hiyo hii ni ile mara ya kwanza alipokaa akaacha yake, akakatisha safari zake, akasikiliza. Ndio hiyo Allah anasimulia tena. Huyu mtu alizingatia hivyo, nadhara aliyaweka akilini. Ndio maana alipokwenda kule kwa kaumu yake akasema yale maneno, nimesikia maneno kutoka kwa Muhammad hivi punde, si maneno ya binadamu wala si maneno ya jini. Juu yake yana matunda, chini yake yamejikita vizuri, siku zote yatakuwa juu na hayatokaliwa juu na chochote. Maneno yana utamu, na ukizingatia kwa kina yamejikita, yana ustawi, hayadhoofiki maisha, siku zote yako hai. Kwa hiyo hapa nadhara, alitumia akili yake vizuri na majibu yakaja positively. Maneno aliyoyasema kwa watu wake mara ya kwanza yamenyoka.
Thumma abasa wa basar, alafu hatimaye baada ya fujo za watu wake akakunja uso, kachukia maneno aliyoyasema kwa sababu yamemletea kashfa, mpaka watu wakamtusi kwamba wewe unaloea kwa Muhammad, basi tukuchangishie, kama umeshindwa maisha tutakusaidia. Sasa haya kwa mtu tajiri ni matusi, na ndiyo kilichomfanya akasirike, atafute namna gani ya kujiosha kwa watu. Sasa wewe mu'min, ukishafahamu wewe ni makhluki, umeumbwa, halafu ukabahatika au ukafanikiwa kumfahamu khaliqu wako, utaachaje jambo ambalo muumba wako karidhika nalo kwa sababu ya kuogopa maneno au kashfa za viumbe? Oh, watu wananisema vibaya, watu watanivunjia heshima, watu watanidharau. Hasa wewe uogope kudharauliwa na watu kwa jambo ambalo Mola wako aliyekuumba karidhika nalo? Kwa hiyo huyu bwana kilichomsibu ni kwamba yeye dunia ilikuwa ndio kipaumbele chake. Kaona atakaposemwa vibaya na watu keshaharibikiwa na kila kitu. Kumbe si kweli. Angekuwa na msimamo wake ule ule, akatetea maneno yake, na uwezo wa kufanya hivyo anao, kama tulivyomuona kipaji chake vile, basi hakuna mtu ambaye angelimdhalilisha, kwa sababu katoa maamuzi ya busara. Kwa hiyo Allah anamsifia thumma nadhara, tena huyu mtu alifikiri vizuri na akatoa maneno ya busara. Thumma abasa wa basara, alafu hatimaye yeye yale maneno yake mazuri akayaona kinyaa, kaona yamemugharimu, akakunja uso, akafanya sura yake iwe mbaya, kachukia na kajutia kile alichokisema mara ya kwanza ambacho kilikuwa ni kizuri tu. Thumma adbara, halafu baada ya kuchukia adbara, akarudi nyuma, wastakbara, akavaa nguo ya kiburi. Adbara, kabadilika ule msimamo wake mzuri wa kwanza, kabadilika, akarudi nyuma ya mgongo wake kule alikotokea. Wastakbara, na akawa ni mtu mwenye kibri. Faqala, akasema kufuta maneno yake ya awali, in hadha illa sihrun yu'thar, si chochote si lolote maneno ya Muhammad, hii Qur'ani yake si chochote si lolote isipokuwa ni uchawi uliorithiwa. In hadha, si chochote si lolote maneno haya, illa qaulul bashar, isipokuwa haya ni maneno ya binadamu tu, haya maneno ya Muhammad mwenyewe. Mwanzo akasema si ya binadamu wala si ya jini, halafu yeye mwenyewe karudi. Ndio hiyo adbara, alikuwa akishaelekea kuzuri, kakupa mgongo akarudi nyuma, akavaa kibri, akasema maneno ya ovyo, mwenye akili hasemi. In hadha illa sihrun yu'thar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni uchawi uliorithiwa. In hadha illa qaulul bashar, haikuwa hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya mtu, na mtu wenyewe ndo huyu Muhammad. Sauslihi saqar, Allah katoa ahadi nyingine. Huku nyuma akasema saurhiquhu sauda, ni ahadi ya kwamba atamuadhibu adhabu mbaya, na hapa anaahidi tena adhabu, sauslihi saqar, nitamtia motoni. Saqar ni jina katika majina ya moto, kama walivyoitwa ladha, innaha ladha nazaatan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa. Unaitwa majina mengi moto. Kwa hiyo hapa Allah akatumia jina hilo, sauslihi saqara, nitamtia kwenye moto wa saqar. Wama adraka ma saqar, na kitu gani kitakujulisha mpaka ufahamu hiyo saqar ni nini? La tubqi wala tadhar, huo ni moto ambao haubakishi chochote kitakachotiwa humo, ila unateketeza. Wala tadhar, wala hausemi nafasi hamna, imeisha, waliobakia basi.
ukawabakisha wengine. Ni sawa na ile aya inasema yauma naqulu li jahannama hal imtalaati wa taqulu hal min mazid, kwenye sura ya 50. Siku hiyo tutaiuliza Jahannam, vipi, umejaa? Jahannam ushatosheka? Bado rasilimali ipo? Na moto nao utauliza hal min mazid, kama kuna nyongeza lete tu, bado sijatosheka, lete lete lete. Kwa hiyo la tubqi, haubakishi chochote kitakachotiwa humo, ila unateketeza tu. Wala tadhar, wala hausazi waliobakia huku nje ukasema hamna tena nafasi, nimetosheka, nimeshiba. Moto huo hautosheki. Hata kama wangeasi wanadamu wote kabisa duniani, kila mmoja angepata nafasi yake motoni na usingejaa. Na pepo halikadhalika, wangekuwa watiifu wanadamu wote duniani mwanzo mpaka mwisho, hawakosi nafasi zao peponi. Allah ni ufalme wake ni mkubwa na ana uwezo wa kufanya kila kitu. Moto huo lawahatun lilbashar, unababua ngozi kwenye masafa ya mbali tu, yani kabla hujaufika ulipo unahisi joto lake. Huko unakotokea mauqiful qiyama, kwenye uwanja wa mahshar, huyu mpelekeni motoni, basi kuanzia unakotoka unahisi joto la moto wa Jahannam, na kadiri ukisogea ndo linaongezeka zaidi, ukiingia ndo umefika. Lawahatul lilbashar, moto wa Jahannam huo sakar unababua ngozi, unapata hisia yake kwenye ngozi yako ukiwa kwenye masafa ya mbali. Alaiha tisata ashara, juu yake kuna 19. Alaiha manake wadhamini, watunzaji, wafanyakazi wa huo moto. Allah akasema tisata ashara, ni kodi, ni fumbo, na hakuna anayeweza kulifumbua. 19 19 ndo hao hao, 1 2 3 mpaka 19, au 19,000 au 19 milioni au 19 bilioni. Allah kaamua aseme hivyo. Watunzaji wa Jahannam 19, lakini 19 hii haieleweki. Na kwa bahati nzuri 19 iko kwenye vitabu vilivyotangulia. Kwenye Taurati iko hivyo, Injili iko hivyo. Msifiwa moto kuna watunzaji 19. Sasa 19 hii aina ya malaika, 19 hii ni elfu, milioni ngapi? 19 hii vipi? Allah mwenyewe ndo anajua. Haya, tuondokee kwenye aya ya 21. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, thumma nadhara, thumma nadhara, ajala nadharu, alizingatia vizuri. Innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara. Kesha kabla ya yote hayo maamuzi yaliyofanya huku nyuma, mbona alizingatia vizuri. Ajala nadharu marratan ukhra mutafakkiran fi sha'ni alqur'ani, alitumia akili yake vizuri akazingatia vyema kuhusiana na Qur'ani, ndo akatoa yale maneno mazuri ya mwanzo. Kazingatia vizuri akatoa yale maneno mazuri ya mwanzo. Thumma abasa wa basara, halafu baada ya fujo la watu wake akaona wanamfedhehesha, akabadilika. Abasa, alikuwa ni mtu mwenye uso mkunjufu wa furaha, Katoa maneno aliyoyatoa akiwa akili yake timamu. Baada ya fujo la watu wake, akaona watu wataniharibia sifa, wananitusi. Hapo akabadilika, abasa wa basara, qataba wajhahu wakalahahu dhiqan bima yaqulu, alikunja uso wake, uso ulibadilika. Qataba wajhahu, kakunja uso wake, wakalahahu, akaufanya una matuta, ishara ya kwamba huyu mtu hayuko katika furaha. Dhiqan, kwa kuona dhiki, hakupenda. Bima yaqulu, yale aliyoyasema, matokeo ya maneno aliyoyasema yalikuwa ni mabaya. Reaction ya watu wake aliona inamfedhehesha, kwa hiyo akawa anatengeneza utaratibu wa kujitakasa au kujisafisha. Wabasara bimaana wazada fil qabdi wal kuluhi, yani kakunja uso na kadiri muda ukenda anazidi kuukunja uso. Ndo zile wujuhu yaumaidhin basira, ndo hiyo basara, uso umekunjwa kama nini, hata mpaka unaondoka kwenye ile sura ya bashasha ya kawaida. Kalmuhtamu bitafakuri fi amrin yudabbiruhu, ni kama mtu ambaye kakwazwa na katumia akili ya ziada kutafakari kwenye lile jambo ambalo limo akilini mwake na analolipangia mpango. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya tashili, albusuru, hiyo basara, wujuhu yaumaidhin basira tadhunnu an yufala biha faqira. Kwa hiyo hili neno basara, shekhe aliandika tafsiri ya tashili, anasema albusuru taqtibu alwajhi wa huwa ashaddu min alubusi. Abasa kakunja uso, lakini basara inakuwa ni zaidi kule kukunja uso kwenyewe kuliko abasa, ndo anavyosema shekhe. Ili neno lililotumika linaonyesha huyu mtu kabadilika totally sura yake kwa hasira aliyokuwa nayo. Taktibu alwajhi ni kukunja uso, kukunja uso ambako wa huwa ashaddu min alubusi, ni kubaya zaidi kukunja uso huku kuliko kule kusema abasa. Basara kakunja uso na abasa kakunja uso, lakini huku kukunja uso kwa jina likitumika basara, maana kakunja uso kupita kiasi. Thumma adbara wastakbara, alafu akabadilisha mtazamo wake, uamuzi wake wa awali, kafuta maneno yake. Wastakbara, akavaa kibri. Hapa akasema sasa ninashindana na Muumba. Yeye akawa ni mwenye kibri. Thumma a'rada anil imani, akaikataa imani totally. Hapa asema sikubaliani na Mungu wala huyo mtume wake wala hiyo Qur'ani, nafuta usemi wangu wa kwanza. Watakabbara an ittibai lhuda walhaqi, akavaa guo la kibri kwa kuto kuikubali haki na uongofu ambao ulikuwa ushaingia akilini mwake. Kaukataa uongofu, akapingana na haki baada ya kuielewa vizuri. Faqala, akaja na maamuzi mapya na maneno mapya ambayo hapo mwanzo aliyapinga mwenyewe. Faqala, akasema in hadha illa sihrun yu'thar. Sikawauliza watu wake, mnamtuhumu Muhammad uchawi, kati yenu nani anaweza akathibitisha uchawi wa Muhammad? Watu wakasema hapana, kati yetu anaweza kuthibitisha. Sasa yeye ndo akajifanya rehe, sema mimi nina uwezo wa kuthibitisha uchawi wa Muhammad. Muhammad ni mchawi na Qur'ani yake ni uchawi Na athari au alama ya uchawi wake ni hii, kufarikisha watu. Faqala, akasema huyu bwana Walid ibn al-Mughira, in hadha illa sihrun yu'thar, hii Qur'ani niliyokwambieni ni maneno mazuri, si chochote isipokuwa ni uchawi uliorithiwa. Waqalu asatiru alawwalin, wamesema watu wa Maka kuhusu Qur'ani, haya ni maneno ya watu wa zamani, ngano, hadithi za watu wa kale. Iktatabaha, Muhammad anaandikisha, anapita kwa watu waliosoma vitabu vya zamani, anawatuma wamuandikie maneno, hikaya za watu wa kale. Fahiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kwa hiyo anasomewa ile mikusanyo ya rekodi alizoandikiwa, anasomewa asubuhi na jioni. Akisomewa kwa sababu ya kipaji chake cha kuhifadhi, anahifadhi, anasema kaletewa wahi, lakini si wahi. Kwa hiyo Walid ibn Mughira kaja na maneno hayo kuhusu Qur'ani, kasema in hadha illa sihrun yu'thar, si chochote Qur'ani isipokuwa ni uchawi. Faqala ma hadha alladhi yaquluhu Muhammadun illa sihrun, haya anayoyasema Muhammad maneno yake si chochote ila ni uchawi. Yunaqiluhu wa yarwihi ani sahara, ananakili na kupokea maneno kama haya kutoka kwa wachawi. Alafu yeye kabadilisha kibao, anasema ni wahi kapewa, anawasomea watu. Ni vitu, kuna watu wanawatuma wanamfanyia hii kazi, halafu wakimpa mrejesho wa kazi, yeye anakuambia ni nyinyi kapewa wahi, katumwa na Mungu. Si kweli, ni uchawi tu maneno haya. In hadha illa qaulul bashar, si chochote hii Qur'ani isipokuwa ni maneno ya watu. Laisa hadha kalamullahi, haya si maneno ya Allah kama anavyodai. Wama huwa illa kalamul makhluqin, si zaidi ya kuwa Qur'ani hii ni maneno ya viumbe. Ye Muhammad mwenyewe anapitisha watu wataalamu wake anaowatuma wanamnukulia kutoka maandiko ya watu wa zamani, alafu anawasomea watu kwa kuwaambia kuwa haya ni maneno ya Mungu. Si maneno ya Mungu, ni maneno ya viumbe. Qaulul bashar, haya ni maneno ya watu. Yakhda'u bihi Muhammadun alquluba, kwa maneno haya yanayotoka kwa watu magwiji wa uchawi, anayatumia Muhammad kuzihadaa nyoyo za watu wanaomsikiliza. Yakhda'u bihi, anahadaa Muhammad kwa maneno haya alquluba, nyoyo za watu. Yakhda'u bihi Muhammadun, anahadaa kwa maneno haya Muhammad alquluba, nyoyo za wanaomsikiliza, lakini si maneno ya Allah, ni maneno ya binadamu. Wayuathiru fiha kama yuathiru sihr, maneno haya akiyasoma kuwaambia watu yana taathira kama taathira ya uchawi. Kama uchawi unavyoathiri ndivyo maneno yake yanavyoathiri nyoyoni mwa watu. Kama yuathiru fiha wa yuathiru fiha, anaathiri kwa kupitia maneno haya, kama yuathiru sihru bilmashhuri, kama uchawi unavyomuathiri mtu aliyefanyiwa uchawi. Kwani kuroga kazi ngumu? Mtu anafanya mambo yake madogo madogo tu, ukaona mtu fulani yashamsibu. Kwa hiyo na Muhammad anapita akasema maneno tu, taathira ya maneno yake inawasibu watu. Walidi katengeneza somo kujiosha kwa watu waliomlaumu na kafanikiwa kwa kiwango fulani. Qala al-Ulusi, Ulusi kasema hadha kataakidi liljumlati alula, haya maneno tuliyosoma leo Ni kama kutilia mkazo maneno yale ya mwanzo tuliyotangulia kuyasema. Lianna almaqsudu minha nafyu qur'anan au min kalami llahi ta'ala, lengo lake Walidi ni kuikataa Qur'ani kuwa ni maneno ya Mungu, na watu wakamuunga mkono. Qur'ani si maneno ya Mungu, Qur'ani ni maneno ya viumbe. Walidhalika lam yu'taf alaiha bilwawi, na ndo maana kwa sababu haya maneno yanatilia mkazo yale ya kwanza, hayakuunganishwa kwa wau, hayakuunganishwa kwa wau, ile wau atfu. Wa fi wasfi ishkalihi wastimbatihi ala alqawli assakhifi alistihza'u bihi, wasifu wa ule mushkeli aliyoufanya Walidi kuwatia watu katika nafsi zao, wastimbatihi, na kutohoa kwake, jibu gani awajibie watu, maneno gani awape watu. Yani kafanya kazi kibinadamu, tunaona kafanikiwa, kafanya kazi nzuri kutohoa jambo, alipoliuza kwenye fikra za watu likakubaliwa. Katoa kauli hii mbovu kwa ajili ya kufanya istihzai kwenye Qur'ani, kaifanyia Qur'ani istihzai. In hadha illa qaulul bashar, in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qaulul bashar. Hii Qur'ani yake huyu Muhammad si chochote isipokuwa ni uchawi ulionukuliwa kwenye vitabu, mila za watu wa zamani, na si chochote hii Qur'ani yake ila ni maneno ya watu. Kwa hiyo anachukua nyaraka za watu wa kale, watu wasomi wanamsomea, alafu na yeye anafanya ubunifu wake, akajidai eti mtume. Si mtume wala haletewi wahai, si maneno ya Mungu, ni maneno ya binadamu. Wa isharatu ila annahu anna alhaqa bimazil, maneno haya aliyoyatumia Walidi yanaashiria kwamba anna alhaqa isharatun ila annahu anil haqi bimuzilin, yanaashiria kwamba huyu mtu kaona mwanga wa kumpeleka kwenye haki, lakini yanaashiria maamuzi yake ya mwisho, ile haki aliyoiona kaikataa. Kasema mimi nataka hadhi yangu ya duniani, cheo changu na heshima yangu ibaki. Kwa hiyo hiyo habari ya kwamba kuna rahmani, kuna pepo, kuna nini, naikataa. Wayadhharu min tatabu'i ahwali alwalid, yanadhihiri haya tunayoyasema tukifuatilia hali za Walidi mwenyewe, hali zake baada ya hapo na yaliyojiri baadaye. Annahu innama qala dhalika inadan, maneno haya aliyasema kwa jeuri tu. Mwanzo kaona haki, kasema maneno mazuri tu yaliyonyooka, lakini haya yaliyofuata kayasema kwa jeuri tu, wa hamiyatan jahiliya, na mori ule wa kijahilia alokuwa nao. Mimi mtu mtukufu hapa, nitadharauliwa vipi na watu wanyonge kama hawa, watu niliowazidi kwa kila kitu? Kwa hiyo ngoja niwaonyeshe kwamba mimi niko juu yao. Akawapa kitu ambacho kimewaonyesha kwamba yeye yuko juu yao. Kataka kulinda hadhi yake ya dunia, cheo chake kibaki, watu wasimdhalilishe, wasimdharau. La jahlan, hakufanya haya kwa sababu ya ujinga. Alikuwa ni mtu na akili yake, yuko salama kabisa. La jahlan, hakufanya haya Walidi kwa sababu ya ujinga. Ndio maana Allah akasema wastakbara, kafanya kibri. Akili yake iko timamu, haki aliiona, ukweli akausema, lakini akapima vitu viwili, akaona hadhi yangu muhimu sana, mimi niwe juu, niwe mheshimiwa kwa hawa watu, ngoja nijioshe kwao. Kwa hiyo akaona aipige na ukuta Qur'ani, Aisitambue haki ya utume wa mtume na haki ya Mola wake aliyemuumba pia akaikataa, kwa kutaka hadhi yake ya dunia, nafasi yake kwenye jamii, cheo chake na heshima yake kwa watu. Kwa hiyo hakusema aliyoyasema kwa ujinga, la jahlan, si kwa sababu ya ujinga, bihaqiqati lhali, kwa uhakika wa hali kama tunavyoona. Kwa uhakika huyu mtu alikuwa na akili yake timamu, lakini kaona hadhi yake ya dunia ni muhimu, akaitetea kwa gharama zozote, hata kumwasi Mola wake. Ala tara thanauhu ala alqur'ani, kwani huoni jinsi alivyoisifia Qur'ani? Ala tara thanauhu ala alqur'ani, huoni sifa alizoipa Qur'ani huko mwanzo? Wa nafyihi anhu jamia ma nasabuhu ilaihi min ash-shi'ri walkahanati waljununi. Halafu ndo yeye mtu huyu huyu aliyekataa yale wanayomnasibisha nayo mtume watu wake kuhusu ushairi. Nyie mnamwita mshairi, nani anaweza kuthibitisha ushairi wa Muhammad? Wakasema Allahumma la. Ukuhani, mnamsifia ukuhani, nani anaweza kuthibitisha ukuhani? Wote wakasema hapana anayeweza kuthibitisha. Waljununi, nani anaweza kututhibitishia wazimu wa Muhammad? Yote kayasema, maneno yamenyoka, halafu kaja kupinda mwenyewe kwa kujilinda, kulinda heshima yake. Allah na yeye akatoa maamuzi, kwa sababu kafanya kibri, kafanya maamuzi ya kijinga, na huku anajua. Allah akamwahidi kumwadhibu, sauslihi saqar, nitamtia kwenye moto wa saqar. Sauslihi saqar, sayasla naran dhata lahab, sayasla nara al-kubra, sayuslihi saqar, Allah atamtia kwenye moto wa saqar. Yani saudkhiluhu jahannama, huyu mtu ninamuingiza katika moto wa jahannam. Ni katika watu waliotangaziwa moto wakiwa hai, kama Abu Lahabi. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Na huyu kaambiwa sauslihi saqar, huyu ninamtia kwenye saqar. Saudkhiluhu jahannama, nitamuingiza katika moto wa jahannam. Yataladha harruha, joto lake linababua. Moto wenyewe hata ukiwa kwa mbali unababua. Kama kuna watu walishawahi huko nyuma kupiga mkaa au kupiga tanu ya chokaa, si mnaona anavyoungua mawe? Sasa wewe pita kwa mbali uikaribie ile tano, lile joto linalotoka kule unalihisi. Kadiri ukisogea karibu ndo lile joto linaongezeka, unaongezeka kulihisi. Kwa hiyo na jahannam nayo masafa marefu, wewe ukianza kupelekwa huko masafa marefu unahisi joto lake, na kadiri ukisogea karibu linaongezeka lile joto, maana ndo unalisogelea. Kwa hiyo nitamtia katika moto wa jahannam. Wayadhuku adhabaha, na ataonja adhabu ya moto wa jahannam. Wama adraka ma saqar, na kitu gani kitakujulisha kwa sasa hapo duniani ulipo ufahamu nini saqar? Istifhamu litahwili, suala alilouliza Allah linamtaka muulizwaji ajue hili jambo linatisha, sio la kitoto. Utajuaje hasa uhakika wa saqar? Kwa sasa huwezi kujua, lakini ikupe tu maana ya kwamba hili jambo gumu zito linatisha. Watafdhi'i, tena jambo lenyewe linafadhaisha. Wama a'lamaka ayu shay'in hiya saqaru, kwa sasa hapo duniani pako ulipo, kitu gani sijui tukufahamishe kitakachoweza kukuelewesha au kukujulisha sakar ni nini? Chukua tu hayo maneno machache, la tubqi wala tadhar. Sakar ni moto ambao unateketeza kila kinachoingizwa humo na haushibi. Ukasema walioingizwa wanatosha kwanza basi, au wengine nafasi hakuna. La tadhar, Haubakishi chochote. Kila kinachostahiki kuingizwa humo, sakari itakuwa inahitaji tu. La tubqi wala tadhar, yani la tubqi ala shay'in fiha illa ahlakathu, haubakishi chochote kitakachoingizwa humo ila utateketeza tu moto huo. La tubqi, haubakishi, ala shay'in fiha, chochote kitakachoingizwa humo, illa ahlakathu, isipokuwa utakiteketeza tu chote. Lakini akhira hakuna kufa. Kwa hiyo mtu anaingizwa kwenye moto mkali, lakini Allah anasema hafi. Hafi kwa sababu ya kuwa yuko motoni. Wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayit. Lakini ukimuona yumo motoni, ishara zote za kwamba huyu mtu atakata roho sasa hivi anaonekana nazo. Yaatihi almautu, zinamjia zile ishara za mtu anayetaka kufa, yani maisha yake yote anayoishi ndio hivyo. Wama huwa bimayitin, lakini hafi. Vinateketea viungo vyake, halafu vinakuwa restored, vinarejeshwa tena. Anateketea halafu anarejeshwa tena, hakuna mauti tena. Kwa hiyo kinateketea kila kitakachoingizwa humo. Wala tatruk ahadan min alfujari, wala moto huo la tadhar, maana yake la tatruku ahadan min alfujari, hautombakisha yoyote katika waliofanya makosa, illa ahraqathu, isipokuwa utamuunguza. Yani nafasi atapata ya kuingia humo. Haushibi ukasema nimejaa, nafasi hakuna, waliobakia basi waacheni. Haushibi, haujai. Kila kinachostahiki kuingia humo kinaingia. Qala Ibn Abbas, amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, la tubqi min ad-dami wal azmi wal lahmi shay'a, anaingizwa humo moto huo haubakishi chochote katika binadamu, haubakishi damu, damu itakauka kwa moto. Haubakishi mfupa, mifupa yote itaungua kwa moto. Walahmi, na nyama, haubakishi nyama, nyama yote itateketea. Lakini kwa sababu hakuna kufa, hivyo vitu vitateketea, alafu vinakuwa restored, vinarejeshwa. Yani unachakaa alafu unarudishwa, unachakaa unarudishwa, unachakaa unarudishwa. Maisha yenyewe yanakuwa ndo hivyo. Wa idha uida khalquhum, watu watakaoingizwa humo kwenye moto huo, idha uida khalquhum, yanaporejeshwa yale maumbo yao, wanapoumbwa tena, vile wakishateketea, watakaporejeshwa, min jadidin, upya. Kateketea mtu kwa moto, halafu wanarejeshwa tena upya. Taawada ihraquhum, kule kuungua kwao kunajirejea tena. Si aliteketea, anateketea, hali mbaya, anarejeshewa mwili wake, anakuwa renewed. Akishakuwa renewed, zoezi lile la kuungua linaanza tena, yani ni zoezi linalojirudia, lina repeat na kurepeat. Akirejeshewa mwili wake, moto unachoma tena. Akirejeshewa mwili wake, moto unachoma tena. Biashaddi minha, kwa ubaya zaidi kuliko mara ya kwanza. Idha uida khalquhum, yanaporejeshwa maumbo yao, wakiumbwa tena, min jadidin, upya, taawada ihraquhum biashaddi mimma kanat, linarejeshwa tena zoezi la kuwachoma vibaya zaidi kuliko vile walivyokuwa mara ya kwanza. Wa hakadha abadan, hali yao na maisha yao ya akhira yatakuwa hivi milele. Yani hichi ndo walichokiandaa walipokuwa duniani, sasa kule ndo wanaenda kuishi maisha hayo. Lawahatun lilbashar, aya hiyo nayo maana yake lawahatun, saqarun lawahatun lilbashar, ni moto mkali ambao unababua ngozi. Taluhu Watadhharu liandhari nasi, utakuwa unababua na utakuwa umejiweka katika eneo watu wahusika wa huo moto wanauona. Min masafatin baidatin, tena uko katika masafa ya mbali, wanaletwa watu wako, moto unaambiwa watu wako wanaletwa. Kwa hiyo unakuwa unawasubiri katika masafa ya mbali, unawaona ndo wale watu wangu. Kwa hiyo huko masafa ya mbali hao wanaokuja humu wanaipatapata huko mbali waliko. Liazamiha, kwa sababu huo moto ni mkubwa. Liazamiha, kwa sababu huo moto ni mkubwa, eneo ambalo umewekwa ni kubwa na watu watakuwa wanahisi joto lake masafa marefu. Liizamiha, kwa sababu ya ukubwa wake moto huo, wa hauliha, na kwa sababu ya ukali wake, ni moto mkubwa na mkali. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli ya Allah alosema wakati mwingine mahala pengine, waburrizatil jahimu liman yara, moto wa jahim utawekwa katika eneo la wazi, uwe ni rahisi kuonekanwa na wanaostahiki kuona. Uzlifatil jannatu lilmuttaqin waburrizatil jahimu lilghawin, pepo itawekwa eneo la karibu ambapo wacha Mungu popote walipo wanapoangalia wanaiona pepo kwa uwezo wa Allah. Na moto unawekwa katika eneo ambalo watu wabaya popote walipo wataona ule moto, moto ndo ule. Eneo ni kubwa na Allah kaweka hawa wa motoni, wakitoka hapa wanaenda kule. Kwa hiyo inakuwa mtu popote anapoangalia anauona moto. Na wa peponi mtu anakaandaliwa mazingira, akiondoka hapa huyu anaenda huku. Kwa hiyo popote anapoangalia anaiona pepo, lakini wako masafa marefu makubwa mno. Kwa hiyo moto utawekwa katika position ambayo wanaostahiki kuingia humo motoni watakuwa wanauona kwa mbali, na pepo itawekwa kwenye position ambayo watakaostahiki kuingia huko peponi watakuwa wanaiona kwa masafa ya mbali. Qala Al-Hasan, amesema mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri, lawahatu lilbashar, maana yake taluhu lahum min masiratin 500 amin, utakuwa moto huu unawababua, wanahisi joto lake ukiwa umewekwa masafa ya kwenda miaka 500. Masafa ya mtu kusafiri kwa muda wa miaka 500 ndo uliko moto, lakini aliko huku mtu anahisi joto lake. Kama hapa upo, jua linawaka, jasho linakutoka, ushaoga sasa hivi, ushatia nguo zako mpya zisharoa jasho, na jua liko masafa ya maili 93 milioni, mwendo wa miaka 1000 hapo. Allah kasema kutoka kwenye Baitul Izza mpaka kufika hapa duniani ni kiasi cha kusafiri mtu miaka 1000. Sasa kiasi cha masafa ya kusafiri miaka 500, mtu anahisi joto la moto hapo alipo, wanahisi joto lake, hata yarauha ayanan, wanasogea wanasogea mpaka wanauona huo moto wenyewe ndo huu kwa macho yao. Uwanja wa hisabu uko mbali, na wakati hisabu zinaendelea, watu wanalipwa, wanasomewa hukumu zao, moto uko mbali, lakini wanaostahiki kwenda motoni wanaona moto ndo ule kule. Kama ulivyo hapa duniani, unaangalia nyota mbinguni huko, unaziona nyota. Kwa hiyo na wewe uko kwenye uwanja wa hisabu, moto unauona kama wewe ni mtu wa motoni. Na mtu wa peponi kawekwa mahala ambapo pepo anaiona, lakini iko masafa ya mbali bado, lakini anaiona. Kama unavyokaa wewe hapo juu ya mlima usiku ukasema taa za Bagamoyo zile pale na zile pale za Tanga, hii hapa Msasani, si ndio? Unaona mbali, lakini unaona. Kwa hiyo na huko yatakuwa yako hivyo mambo, huko masafa marefu, lakini joto lake unalihisi.
Na ukiondoka hapo ndo unapelekwa huko. Kadiri ukisogea lile joto linaongezeka mpaka unaufika, unajua hasa huu ndo moto wenyewe. Fahiya barizatun ila andharihim, watasogezwa waende mpaka waukute ulipo, wawe wanauona kwa macho yao wenyewe, huu ndo moto. Yaraunaha min ghairi istishrafi wala madi anaqin, wataufika ulipo wauone bila ya kuchuchumia, ndo ule ndo ule. Wanaufika ulipo wanauona dhahir shair, bila ya kugeuza shingo wala kuchuchumia kwa vidole vya miguu, kwamba waoneshane naona kama uko kwa hapo bondeni. Unapelekwa mpaka unafika ulipo. Na kwenye sura Turi Allah anasema atawauliza watu wa motoni, hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun. Huu wakishafikishwa hapo wanaambiwa hadhihi naru, huu ndo ule moto, allati kuntum biha tukadhibun, ambao duniani mlikuwa mnakadhibisha, mnasema si kweli, hakuna moto, hakuna chochote, tunatishana tu. Afasihrun hadha am antum la tubsirun. Hawajaingia hapo, lakini ndo washafika, wanasomewa speech, hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun, huu ndo moto ambao duniani mlikuwa mnakataa, mnasema hakuna moto, tunatishana tu, si kweli, ndo huu moto. Afasihrun hadha, je, hapa mmefanyiwa kiini macho? Mnafikiri huu ni kama ule moto wa kwenye TV, eti dege la gharama limeripuka. Nasema hawa watu hawaone hasara kuharibu hivi vitu, maigizo tu yale, si ndege kweli iloungua. Macho yako yanafanywa yaone ndege imeungua, macho yako yanafanywa yaone mtu yule kakatwa kichwa. Filamu ijayo, miezi miwili tu ijayo, ana act nyingine. Sasa yule alokatwa kichwa yupi na huyu yupi? Sasa mnaulizwa kule akhera mkifika, moto wa jahannam ndo huu mlokuwa mnaukadhibisha. Hadhihi naru allati kuntum biha tukadhibun. Afasihrun hadha, je, hapa mmefanyiwa kiini macho? Mmezugwa macho yenu? Mnadanganywa? Huu sio moto? Am antum la tubsirun, au hamuoni kama huu ni moto kweli? Bila shaka ndo upo na unauona huu ni moto, na unahisi hapo uliposimama huu moto. Alafu ndo unaambiwa islauha, hukumu yenu leo mnaingia humu. Islauha, uingieni huu moto. Fasbiru au la tasbiru, tena mkishafika humo ndani, kama mtakomaa msipige kelele, msilie, au mkishindwa kuvumilia mkaamua mpige kelele mulie, sawa sawa tu. Fasbiru au la tasbiru, subirini au hata mkishindwa msisubiri, yani vumilieni au mshindwe kuvumilia. Sawaun alaikum, ni sawa sawa tu. Mkisema humo ndani mpige kelele sawa, mkiamua kukomaa na kujikaza kiume sawa, lakini leo mnaingia humu. Innama tujzauna ma kuntum taamalun, leo mnalipwa kile ambacho duniani mlikuwa mnafanya. Mtu kaambiwa duniani, we umeumbwa na umeumbiwa viungo vimewekewa mipaka ya matumizi. Mtu anaona viungo ni vyake mwenyewe, avitumia anavyotaka, anavitumia anavyotaka. Makatazo yapo, hasikii. Amri zipo, kaambiwa fanya hivi, hataki, kwa sababu haoni faida yake. Anaishi hivyo mpaka anakutwa na mauti. Sasa kule anaambiwa leo unalipwa yale ambayo duniani ulifanya, ingia humu. Hiyo ndo sakar. Alaiha 19, juu yake, yani alaiha, wadhamini wake, watunzaji wake, moto huo 19 ni 19. 19 ni figa, ni namba tu. Khazanatuha, watunzaji wa huo moto, almuwakkaluna alaiha, waliowakilishwa kuutunza, 19 malakan, ni malaika 19.
Sasa hii haijulikani ni aina 19 za malaika kama vikosi. Kuna jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji, jeshi la magereza, jeshi la KMKM, jeshi la KVZ, jeshi la nini, jeshi la nini, jeshi la nini. Sasa 19 hii ni nini? Ni aina ya vikosi au ni 19 19 malaika wenyewe au 19,000 milioni? Ili fumbo, lakini iko hivi mpaka kwenye vitabu vilivyotangulia. Allah kaandika hivyo. Mambo mengine huweka kwa hikma yake. Kwa hiyo kuna malaika 19 minazabaniyati, katika wale malaika wa adhabu wa motoni, al-ashiddau, wenye nguvu. Ka kaulihi taala, aya hii ni kama kauli ya Allah nyingine aliyosema, alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Umewakilishwa moto huo wadhamini, watunzaji, wafanyakazi ambao ni malaika wenye nguvu, wakali, hawamwasi Allah kwenye lolote analowaagiza na hawafanyi nusu, wanafanya kamili kila wanaloamrishwa. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, ma baina mankibai lwahidi minhum masiratu sanatin, hawa malaika eneo lililopo baina ya mabega yao mawili ni masafa ya kutembea mwaka mzima. Baina mankibai, mankibai ni sehemu hii, yani kama ni mtu kwa mfano, eneo lake la kifua kutoka huku mpaka huku, ukiambiwa utembee unatembea mwaka mzima. Na mara nyingi vipimo kama hivi vya kutembea si kutembea kwa mguu, kwa mtu kama katumia kipando, kapanda farasi wake, anatoka eneo moja kwenda eneo jingine, atatumia kipindi hicho. Sasa malaika ni viumbe wakubwa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Ibn Abbas, kasema ma baina mankibai alwahidi minhum, eneo lililopo baina ya mabega mawili ya mmoja katika hao malaika, masiratu sanatin, ni masafa ya kutembea mwaka mzima. Wa quwwati alwahidi minhum, na nguvu alizonazo mmoja kati ya hao malaika, yani kila mmoja katika hao malaika nguvu zake, an yadriba almanqa fayadfa bitilka darbati 70,000 insani fi qa'ri jahannam. Nguvu alizonazo akipiga pigo lake moja, basi linaweza likawaathiri wanadamu 70,000. Kama kachukua hivi, si mnao mfano wenyewe mnachukua dagaa tonge kwa tonge, si unachota hivi, wanaingia wangapi ukifumba kama hivi? Sasa malaika huyo mmoja kama anachukua katika kundi la binadamu kiasi 70,000 kawashika kwenye kafu, mkono wake mmoja anatia kwenye moto wa jahannam. Wakubwa wana nguvu, ghilazun shidadun. Qala al-Ulusi, mwanachuoni mwingine Ulusi kasema, ruya an Ibn Abbas, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, annaha lamma nazalat, ilipoteremshwa aya hii, alaiha 19, annaha, kwamba lamma nazalat alaiha 19, Mtume alipoisoma hii aya Maka pale, qala Abu Jahlin liquraishi, Abu Jahli alishauti, yani alisema kwa sauti kuambia Makureishi watu wake, sakilatukum ummahatukum. Abu Jahli huyo kasema maneno, kayasema mwingine Muhammad kamsikia. Abu Jahli akawaelekea watu wake, chawa wake, sakilatukum ummahatukum, mmekoswa na mama zenu nyie wajinga. Asma ibn Abi Kabsha, ninamsikia huyo Ibn Abu Kabsha, Ibnu Abu Kabsha ni jina la kebehi walilokuwa wanamwita Mtume. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa jina hilo Abu Kabsha, ni mtu aliyekuwa mfugaji, ana mifugo ya mbuzi, na sijui ilikuja kujaje wakamwita Mtume jina hilo, Ibnu Abu Kabsha, mtoto wa Abu Kabsha. Yani Muhammadan, anamaanisha ni Muhammad. Kasikia maneno kwa Muhammad, hasira zake akawaambia Makureshi, ninamsikia Ibnu Abu Kabsha yukhbirukum anna khazanata nari 19, nimemsikia Muhammad akisema watunzaji wa moto ni 19. Nani huyo anasema? Abu Jahali anawaambia Makureshi wa Maka, raia wake, nimemsikia Muhammad anasema malaika wa motoni ni 19 tu. Wa antumuddamu, yani aladad, na nyinyi mpo mzo, kundi kubwa, population yenu kubwa Makureishi. Halafu ashajaan, nyinyi mnasifika kwa ushujaa, wapiganaji wazuri tu Makureishi. Afayujizu kullu asharatin minkum an yabtishu birajulin minhum, hivi sisi tukigawana hapa Makureishi kumi kumi, watu 10 katika nyinyi mtashindwa kupambana na mmoja katika hao malaika 19? Hawa 19 hawa tukajipanga kumi kumi, kila 10 wamshughulikie mmoja, mnashindwa nyinyi? Sasa ambia mtu anachukua 70,000 kwa gao moja, au 19 wako watafanya nini? Kwa hiyo mwenyewe akasema 10 wanashindwa kupambana na mmoja. Faqala Abul Ashadi Aljumhi, akajitokeza mmoja fedhuli mmoja wa Kikureshi anaitwa Abul Ashadi Aljumhi, akasema, na huyu bwana anasifika kwa wakati huo, wakana shadidul batshi, alikuwa ni mpiganaji mzuri sana, ana nguvu. Akasema huyu shujaa wao, ana akfikum 17, mimi peke yangu nitakutoshelezeni kwa kuwadhibiti 17 katika hao 19. Mimi peke yangu nitakutoshelezeni kwa kuwadhibiti 17. Faakfuni antum ithnaini, nyinyi Makureshi mliobakia dhibitini hao wawili. 17 niachieni mimi, hao wawili mtachukua nyinyi. Wako duniani hao watu, wanajisemea tu wenyewe maneno, yaani wanapanga mashambulizi mapema, kama wana uhakika wanaenda motoni, lakini kumbe malaika wenyewe 19 tu, hawatusumbui bwana, mimi nachukua mwenyewe 17, hao wawili waliobakia tena mtagawana nyie huko, mtajua vya kufanya. Fa anzala Allahu, Allah akateremsha baada ya maneno yao hayo, wama ja'alna ashaba nari illa malaikatan, sijaweka watunzaji wa moto, wafanyakazi wa moto isipokuwa ni malaika, sio watu kama nyinyi, ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, wala sijajalia idadi yao illa fitnatan lilladhina kafaru. Hiyo idadi niliyoitaja na kusudia ni challenge, mtihani kwa makafiri. Najua wako kati yenu mafedhuli, mtasema ovyo tu. Kwa hiyo nimeweka hivyo, hiyo ni challenge, fitna kwa makafiri. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, nimeweka hivyo ili niwape yakini watu wa kitabu, kwa sababu kwenye vitabu vyao na wao nimewaandikia hivyo hivyo, na kitabu hichi cha mwisho wanachokipinga nimesema lugha ile ile, wao wajue maneno haya yanatoka kule kule kwa yule aliyetuletea sisi mtume na akampa kitabu, na huyu kapewa utume na akapewa kitabu, kaambiwa vile vile kama tulivyoambiwa sisi. Ndio hikma ya Allah. Mefahamiana? Hao malaika, hao watunzaji wa motoni sio watu. Wama ja'alna Wama ja'alna ashabu nari illa malaika, sijajalia watunzaji wa moto isipokuwa ni malaika. Wama ja'alna iddatahum, wala sijajalia idadi yao illa fitnatan lilladhina kafaru. Kutaja hiyo idadi, hiyo namba, na kusudia ni fitna kwa makafiri. Najua wako watakaopinga tu, watakaosema ovyo, lakini nimesema hivyo kwa sababu zifuatazo. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, kwanza wapate kuyakinisha watu wa kitabu. Maneno haya aliyopewa Muhammad ndo yale yale ambayo na wao wameletewa, watapata yakini. Wayazdada alladhina amanu imana, na wale wenye imani ya kweli ambao kikitoka kitu kwa Mola wao wanakikubali, imani yao kwenye maneno haya itazidi. Wenye imani, imani yao itazidi. Watu wa kitabu watapata yakini kwamba haya maneno yanatoka mahala pamoja. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, kwa kutajwa hii namba watu wa kitabu watakuwa hawana mashaka na hilo, kwa sababu wanayo, wanaelewa, na waumini roho zao zitatulia kwa sababu wanacholetewa wanakikubali. Kwa hiyo watu wa kitabu hawana mashaka juu ya hii namba, waumini hawana mashaka juu ya hii namba. Mashaka yako kwa hawa hamnazo, washirikina na mapagani. Wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun, hawatakuwa na shaka waliopewa kitabu na hawatakuwa na shaka waumini wa kweli. Waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun walkafirun, na Allah kataja hii namba ili wapate kusema waliopewa kitabu na waumini. Waliyaqula, wapate kusema alladhina fi qulubihim maradun. Umefahamiana? Waliyaqula, nimetaja hii namba ili wapate kusema alladhina fi qulubihim maradun, wale watu ambao nyoyoni mwao mna maradhi. Maradhi yenyewe ni kukosekana kwa imani, na ndo wao waliosema imani hawana, nyoyo zao haziko sawa. Allah alijua watasema tu maneno ya ovyo. Walkafiruna, na makafiri wenye maradhi nyoyoni ni wanafiki ambao imani yao kwenye dini haiko sawa. Walkafiruna, na wale makafiri ambao toka hapo hawakukubaliana na haki. Hawa wao kwa kutajiwa hiyo namba watasema madha arada Allahu bihadha mathala, Allah ndo kakusudia nini hapa? Hapa ndo kaongea vipi? Watu wako, tuko kwa mabilioni kama sispeletons, halafu anaweka malaika 19 mahala pa adhabu. Hiyo jela tu wanaweka kwa maelfu. Sasa akaweke 19, kakusudia nini? Allah anajua. Kwa hiyo kataja hiyo namba, anajua kuna watu watakuwa wana uhakika na kilichosemwa watakubali, wengine watakuwa wanayakini kwa sababu walishaambiwa mapema, lakini kuna wengine watatoa maneno ya ovyo, waseme huyo Mungu wenu ndo kakusudia nini kuongea lugha mfano kama huu. Kadhalika yudhillu Allahu man yasha, hivi ndivyo Allah anavyofanya, huleta vitu ambavyo hivyo hivyo wenye kuongoka vinawasaidia wanaongoka, na hivyo hivyo wenye kupotoka vinazidi kuwapotosha. Kadhalika, kama hivyo Allah alivyofanya, yudhillu Allahu man yasha, Allah humuacha katika upotovu anayetaka, wayahdi man yasha, na humuongoa anayetaka. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Mwisho katatua kitandawili, asema hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila ye mwenyewe. Kwa hiyo usifikirie ni 19 19 tumgawane mapema, mimi niachieni 17, nyie nitakupeni hao wawili. Huo ubabe wako wewe fanya hapa hapa, siku ukifumba jicho tu utaipata habari yako. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua idadi ya majeshi ya Mola wako ila yeye mwenyewe ndo anajua majeshi wake. Wama hiya illa dhikra lilbashar, na haikuwa yanayosemwa ndani ya Qur'ani isipokuwa ni mawaidha kwa watu. Wanaotaka watawaidhika, wasiotaka watasema wanavyotaka na watafanya wanavyotaka. Aya hii tutaiweka kutokana na muda, hatuwezi kuisoma yote, tutakuja kuisoma Kwa ukamilifu wake, uhai ukiwepo, tutakapokuja kuanza tena darsa inshallah. Leo si tunafunga kwa mwezi huu na Ramadhani hamna darsa hapo mpaka Shawwal inshallah, baada ya sikukuu ya sita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma nazar, kesha huyu bwana mwanzo alifikiri vizuri. Thumma abasa wa basar, alafu akakunja uso na akazidisha kufinga uso wake. Thumma adbara wastakbar, halafu akageuka nyuma akarudi kwenye ukafiri wake na akafanya kibri cha kuikataa haki baada ya kuijua. Faqala, akasema, in hadha illa sihrun yu'thar, si chochote haya maneno ya Muhammad isipokuwa ni uchawi uliorithiwa, umenukuliwa kutoka vitabu vya kale. In hadha illa qaulul bashar, si chochote maneno haya isipokuwa ni maneno ya watu. Kasema hivyo Walid. Allah akamwahidi, sauslihi saqar, nitamtia motoni. Wama adraka ma saqar, na kitu gani kitakujulisha nini saqar? La tubqi wala tadhar, haubakishi chochote kinachotiwa humo ila unateketeza, wala haujai ukasema basi walioingia wametosha. Wataingia wote waovu wanaostahiki kuadhibiwa. Lawahatu lilbashar, unababua ngozi kwa mbali ya atakayehusika kuingia humo. Alaiha 19, wafanyakazi wa moto huo ni malaika 19. Kwa leo inshallah tutafikia hapo aya ya 30. Aya ya 31 tutakuja kusoma darsa yetu nyingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.
Salamu.
Wa alaikum salam.
Huyu bwana huyu ametajwa kwa kutokana na yale maovu aliyokayafanya, au akamzungumza kwa kina kabisa ya kuwa atamuingiza motoni, na bado kama vile kalaaniwa kutokana wakati kama yuko hai. Sasa swali langu liko hapa, je, fursa ya kutubia kwa yeye ilikuwa ndio ishafungwa pale ama alikuwa bado fursa ya kutubia nayo?
Alikuwa nayo fursa ya kutubia.
Najua alikuwa amezungumza hivi, fursa ya kutubia bado alikuwa nayo.
Naam.
Najua hivi alivyozungumza hivi, na bado fursa ya kutubia Allah bado alikuwa bado anayo.
Fursa ya kutubia mtu madamu yuhai ipo, lakini hata sie tulokuwa hatujaahidiwa hiyo ahadi, si tunaambiwa mara nyingi tutubu? Je, tunaitumia hiyo fursa? Fursa ipo, je, yuko tayari kuitumia? Ibilisi naye kaambiwa mtu wa motoni, lakini wewe umepata kuona ishara kwamba kuna siku watatubu? Kwa hiyo Allah anachofanya, anachosema, ana uhakika nacho. Akisema huyu hawi, huyu hatengenei, make hatengenei kweli, na akitoa ile ahadi ndo inakuwa hivyo hivyo. Abu Lahabi, Abu Jahali, mpaka pale anauawa uko vitani, hawajamuua watu, wanaambia shahadia basi, anasema kateni vizuri kichwa changu msije mkaniharibu, maana mie handsome, msije mkaniharibia sura. Sasa Allah akisema lake huwa ni la kweli, hivyo ndo ilivyo, kwamba kuna watu hawa ni patapotea. Kwa nini kama angetubu asisamehewe? Angesamehewa tu. Kwani wangapi walifanya makosa muda mrefu wakaja wakatubia dakika za mwisho wakakubaliwa? Lakini Allah akishasema jambo hilo, manake ndivyo lilivyo, wala hakumuonea, hajaonewa. Limejibika swali? Umenifahamu vizuri? Haya, inshallah. Wa alaikum salam.
Swali langu kidogo nilikuwa nataka kufanana na yule, maana kuna kitu Manake hizi aya zilikuwa zinaletwa wale watu walikuwepo wenyewe kina Abu Lahab au huyu Walid, yani zilikuwa zikisomwa walikuwepo walizungumza
Zinasomwa na wao wanazisikia, si ndio? Hii wameambiwa juu yake kuna 19, wakenda wakasema utumbo, wameisikia.
sikio la kufa ni.
Naam. Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.